Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara. Leo tukijifunza umuhimu na mchango wa kanuni bora za kilimo cha mpunga. Sekta ya kilimo inategemewa kama nguzo muhimu ya uchumi nchini Tanzania. Sekta hii inajumuisha uzalishaji wa mazao, inatoa ajira kwa zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania na huchangia takriban asilimia 95 ya mahitaji ya chakula kwa taifa. Mpunga ni zao la pili kwa umuhimu hapa nchini. Mpunga unalimwa na wakulima kama zao la chakula na biashara kwa ajili ya soko la ndani na nje. Wakulima ni muhimu katika mnyororo wa thamani wa zao la mpunga kutokana na kuwa chanzo cha bidhaa zinazozalishwa. Upotevu wa mazao baada ya mavuno ni takribani asilimia 30 kwa mazao ya nafaka kama mpunga. Hivyo kukabiliana na changamoto hii katika hatua ya shambani ni muhimu sana, kwa maana kuna uwezekano uzalishaji wa mpunga kuathiriwa kwa kutozingatia kanuni bora za kilimo kama kutumia mbegu bora na kupanda kwa nafasi. Kuna hatua mbalimbali za kuchukuliwa na wadau wa kilimo na miradi ili kuwajengea uwezo wakulima wadogo wadogo katika kuongeza uzalishaji wa mpunga. Kuna faida za kupanda mbegu kitaalam kama mkulima anavyoelezea.
Hapo zamani tulikuwa tunapanda holela, lakini baada ya kupata mafunzo sasa tunapanda kwa kitaalamu. Napozungumzia upandaji wa kitaalamu, manake ni upandaji wa kuacha nafasi ili mpunga uweze kupata mwanga, lakini pia ukipanda kitaalamu unaweza kupalia bila kupata shida yoyote. Lakini pia mpunga wako unaweza ukapacha vizuri kwa sababu upo kwenye nafasi nzuri, unaweza ukapacha na ukajenga, kwa maana ya kwamba ukaongeza machipukizi mengi ambayo yanaweza kukupa wewe kipato kizuri pia. Na faida nyingine ya upandaji kitaalamu, inakusaidia wewe hata pia wakati wa kuvuna.
Tulibaini mpunga mwingi unapotea kuanzia mashambani kwa watu kutokuzingatia zile kanuni za kilimo bora. Hivyo tukakubaliana kuenda kuwaelekeza zile kanuni za kilimo bora, na tulianza kuanzia maandalizi ya shamba, maandalizi ya mbegu, matumizi ya mbegu sahihi, matumizi ya mbegu bora, nafasi za upandaji, matumizi ya dawa za magugu pamoja na uwekaji wa mbolea.
Faida niliyoiona kwa kupanda kwa nafasi sentimita 25 kwa 25. Kwanza kabisa nimetumia mbegu chache. Pili, nimeweza kupendezesha shamba langu, limepandwa kimstari. Tatu, nimetumia kwa muda mfupi. Sikuweza kutumia kwa muda mrefu kwa sababu zile nafasi za sentimita 25 kwa 25 zinachukua muda mfupi. Faida nyingine ya kupanda kwa nafasi ni namna ya upaliaji. Ni rahisi kupalia, na faida nyingine kujua mmea ambao upo nje ya mstari, hilo ni gugu, sio mche ulio sahihi. Na faida nyingine, wakati wa kuvuna inakuwa ni rahisi, haisumbui. Hivyo unaweza ukajua kwamba ninasimama kwenye shamba langu, nina mistari kadhaa katika eka ama nusu eka ama robo eka.
Unapopanda kitaalamu, unatakiwa kupanda kutoka mche hadi mche sentimita 25. Lakini pia kutoka mstari hadi mstari sentimita 25 hiyo hiyo. Faida zake ambazo unaweza kuzipata hapo, suke linatanuka, alafu unaweza ukapata miche 150 mpaka 180 kwenye suke hilo moja, kwenye shina lile moja. Jambo la kwanza, palizi. Unaingia vizuri shambani na kupalilia mpunga wako vizuri, kwa sababu kunakuwa kuna nafasi. Lakini pia wakati wa mavuno mashine inaweza ikaingia vizuri. Kuvuna kwa mashine, yani harvest, inatusaidia kutoa mpunga kwa wakati shambani. Pia mpunga wako haupotei shambani.
Tofauti na vile ningeweka vibarua wanisaidie kufyeka. Anapofyeka na umego, lazima mpunga unapukutika kwenye majaruba. Tunaponyanyua na kwenda kuweka kwenye turubai ili tupige, mwingi unapotea njiani. Lakini tukitoa na mashine unatoa kwa wakati mmoja na kwa muda mfupi sana.
Niliweza kuzingatia vigezo vya kuweza kupandikiza kwa mstari hatua 25 kwa 25 ambazo zilipelekea kuweza kupata machipukizi mengi kwenye ule mpunga. Kila shina lilikuwa lina uwezo wa kutoa machipukizi 150 mpaka 120.
Mkulima anasisitizwa kutumia mbegu bora ambayo ina kipato kikubwa. Pia maandalizi ya shamba na utunzaji wa mpunga shambani kwa ujumla, ikiwa ni kupaliliwa kwa wakati, kutumia viuatilifu pamoja na kuvuna kwa wakati. Kwa msimu huu wa kilimo 2019, mradi umejikita zaidi kwenye kuzingatia kanuni za kilimo bora cha mpunga, kwa maana kwamba kuendesha mafunzo ili kuwakumbusha wakulima kanuni bora za kilimo cha mpunga na kuongeza uzalishaji kuanzia kwenye hatua za awali. Hiyo ni imetokana na kwamba mwaka jana msimu uliopita ilibainika kwamba wakulima wengi wanavuna kiasi kidogo cha mpunga kwa eneo kwa sababu ya kushindwa kuzingatia kanuni bora za kilimo. Kwa kuzingatia kanuni hizo, wakulima tunatarajia kuongeza uzalishaji tofauti na msimu uliopita.
Mbegu bora ya mpunga inamhakikishia mkulima mavuno ya uhakika na kilimo cha tija. Pia upandaji wa mpunga kwa nafasi unarahisisha mkulima katika utunzaji wa shamba, hasa hatua ya palizi, ukuaji mzuri wa mpunga na uvunwaji kwa kutumia mashine za kisasa. Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Jitihada za kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno unasaidia kuongeza uhakika wa chakula, kuongeza kipato, ajira, kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwa wakulima wa mpunga hapa nchini. Lengo ni kusaidia kuongeza ushindani katika mnyororo wa thamani wa zao la mpunga na kuboresha uwezo wa kudhibiti upotevu na uharibifu wa mpunga baada ya mavuno. Baadhi ya mafanikio ya miradi ni jinsi ya wakulima walivyoweza kuuza mpunga kwa bei nzuri mwezi Desemba 2018 kuliko miaka yote iliyopita baada ya kuhifadhi kwa pamoja ghalani na kupata wanunuzi wa mpunga. Hii ni hatua kubwa sana katika maendeleo ya wakulima, kwa maana imewaepusha na matumizi holela ya mpunga na kupata fedha kidogo kidogo. Tumsikilize mkulima akielezea manufaa ya uhifadhi wa mpunga kwa pamoja ghalani.
Msimu uliopita nilifanikiwa kuvuna gunia 69. Katika mavuno hayo niliweza kuhifadhi ghalani gunia 35. Wakati awamu zilizopita kabla sijaanza kuhifadhi ghalani, nilikuwa napata changamoto mbalimbali za kuhifadhi pale nyumbani, nikikumbana na panya, lakini pia mazingira ya nyumbani kuyabana. Kwa hiyo nilipata shida sana, lakini kwa sasa baada ya kuanza kuhifadhi ghalani, nimeiona faida yake. Kwanza uuzaji holela ule wa mazao ukawa umepungua. Mwisho wa yote nikafikia malengo yale ambayo nilikuwa nimedhamiria, kwa sababu mpunga uko sehemu moja na nikauza kwa bei nzuri.
Faida ambayo nimeipata kuweka mpunga wangu ghalani, kwanza nimepata mnunuzi wa pamoja, na sijauza mpunga, nimekoboa mchele, nimeuza kwa kilo.
Upatikanaji wa mzigo si mbaya, kwa sababu mzigo unaokuta uko sehemu moja, na inanipa mimi wepesi wa kuweza kupata mzigo wangu na kuweza kurudi kwenda kuendelea na shughuli zangu. Na pia imenifanya mimi kwamba baada ya kukuta mzigo uko godown, Na nipunguzia mimi safari za kwenda kutafuta nje ya godown pale kwa kununua kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo inanifanya mimi usalama wa hela zangu na usalama wangu mimi pia binafsi kwamba niko katika hali ya usalama na amani katika kijiji hiki cha Magozi. Mpunga ukiwa mzuri ambao umetunzwa ghalani kwa ubora, lazima apate bei nzuri. Sema ule ukweli kwa mchele huu hapa ni mzuri kutokana na uvunaji wanaovuna na utunzaji wanaoutunza. Kila una ladha, hauna shida kabisa huo. Na kuanzia mwezi wa 10 mpaka sasa hivi, huu ni mwezi wa kwanza, nimenunua zaidi ya tani 40. Na ni matarajio yangu kwamba kwa msimu unaoanza 2019 2020 mimi nitadumu kununua mzigo hapa. Kwa sababu mzigo hapa nimeshaona kwamba unapatikana kwa urahisi na ni mzuri na utunzaji wao pia ni mzuri, na uhakika kwamba unaupata mzigo ambao kwa sehemu moja kwa wakati mmoja.
Uimarishwaji wa miundombinu ya soko kati ya wanunuzi, wasindikaji, wasambazaji na wakulima ni mbinu nzuri ya kuhakikisha wakulima wanapata soko la uhakika, kuhakikisha upotevu wa mazao baada ya mavuno unapungua kwa kiasi kikubwa. Uhifadhi wa mpunga kwa pamoja ghalani una faida nyingi kama kuepusha matumizi yasiyo ya lazima kwa mkulima, sauti moja katika kujadili bei ya mpunga, uwezeshwaji kupitia taasisi za kifedha, kutengeneza ushirika imara kati ya wakulima.
Kuhusu swala la uhifadhi wa mpunga, huko nyuma kuanzia mwaka 2017 kurudi nyuma, tulikuwa tukilima tu tunavuna mwezi wa 4 na kuuza mpunga wote. Kwa hiyo ilikuwa inatugharimu, inafika msimu wa kilimo tunakuwa hatuna hela kwa sababu hela inakuwa tayari imeshatumika. Lakini kupitia mafunzo tuliyoyapata msimu uliopita 2018 tumeweza kuhifadhi mpunga kwa pamoja. Tulifanikiwa kuhifadhi gunia 163 na tukaja kuuza kwa muda mwafaka ambao tayari msimu wa kilimo ulikuwa umekaribia. Kiujumla zile fedha zilitupa manufaa, tukalima vizuri, kwa hiyo tunategemea tutavuna vizuri pia. Tumeona manufaa kwa sababu kwanza tumeuza muda mwafaka wa msimu wa kilimo. Kwa hiyo mpaka kilimo kina nani tukawa na hela inayokizi. Halafu pia tukanunua pembejeo za kilimo kama mbolea, kwa sababu mbolea nazo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo bila kuhifadhi mpunga, yani huwezi ukafanikiwa kununua mbolea. Japo tulihifadhi mpunga kwenye vikundi vikundi, hatukuweza kuwa na ghala maalum ambalo la kuhifadhia ule mpunga. Lakini tungefanikiwa kupata ghala, kwa kweli tungehifadhi mpunga mwingi, kwa sababu msimu uliopita kiujumla tulihifadhi mpunga mchache sana. Kila kikundi kilihifadhi mpunga magunia 30, na kwa sababu ya ukosefu wa vyumba. Yaani tungepata ghala kiujumla tungekuwa mbali, kwa sababu hii elimu imetufikia na tumeipokea vizuri. Kwa hiyo msimu uliopita ilikuwa kama majaribio tuseme.
Kuanzia mwaka 2017 wakulima walikuwa hawawezi kutunza mpunga kwa pamoja, na vile vile hawakuwa na uwezo wa kuuza mpunga kwa pamoja. Lakini kwa msimu uliopita 2018 wakulima wamefanikiwa kutunza mpunga kwa pamoja, hata kwenye maghala ambayo miaka ya nyuma hayakuwa na mpunga, mwaka huu amekuwa na mpunga na hatimaye wamepata soko la pamoja. Mpango wetu kwa mwaka huu 2019 ni kuendelea kuhamasisha zaidi wakulima kutunza mpunga kwa pamoja na kuuza kwa pamoja. Tunatarajia kiasi cha mpunga kilichotunzwa kwa msimu uliopita mwaka huu 2019 kitaongezeka.
Uhifadhi wa pamoja unawasaidia wakulima kwa maana hapo awali waliendesha kilimo kupitia mikopo na hivyo kulazimika kuuza mazao mapema na kwa bei ndogo ili kulipa madeni.
Lakini kupitia mafunzo ya uhifadhi bora wa mpunga, wakulima wamebadilika na kuanza kuhifadhi mpunga ghalani ili kupata soko bora na bei nzuri ya mazao yao. Tumsikilize mkulima akielezea manufaa ya uhifadhi wa mpunga kwa pamoja ghalani.
Hapa ndipo nilipohifadhi mpunga wangu. Ndani ya ghala hili nilihifadhi gunia 36, gunia ambazo niliziuza pamoja na wakulima wenzangu. Kwa kila gunia nikiwa nimehifadhi hapa, nilisubiri bei ikafika ikawa bei nzuri ambayo niliuzia kwa kila gunia moja niliuza kwa shilingi 85,000. Kuhifadhi mazao hapa ghalani imetusaidia sana, kwa maana ya kwamba tunaweza kuuza kwa pamoja, lakini pia tumefanikiwa kufikia kwenye malengo, kwa maana ya kwamba mimi mzigo nilioweka hapa niliuza kwa pamoja, nimefanikisha kuanzisha ujenzi wa nyumba yangu, kwa maana nimejenga kiti, lakini pia nimeweza kufikia yale malengo ya maandalizi ya shamba na kununua pembejeo kwa ajili ya kuendeshea kilimo shambani.
Faida ya kuhifadhi mpunga kwa kweli nilipata faida kubwa, kwa sababu gunia nilizokuwa nimehifadhi baada ya kupeleka mjini nikauza, nikafanikiwa kupata milioni 2. Nilivyorudi ndo nikafanyia kazi ya ukarabati wa nyumba, kununulia mifugo. Kwa hiyo kiujumla, yani kuhifadhi mpunga kuna faida kubwa.
Msimu uliopita nilivuna eka zangu, nililima eka 7, nikavuna gunia 70. Lakini hizo gunia 20 niliziweka nyumbani kwa ajili ya matumizi yangu. Gunia 50 nikazipeleka ghalani. Mimi binafsi nimejifunza kupeleka mpunga wangu ghalani, nimeuza vizuri tofauti na wenzangu ambao wameweka nyumbani. Mimi nina mradi wa duka, nimeongezea hiyo pesa kwenye mradi wangu pale kutoka kwenye mpunga, manake nimeweka kama ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe wa maziwa huwa haishi kukamuliwa.
Mimi kama mkulima nina nafasi ya kuweza kumtafuta mteja ambaye atanunua mchele, sio mpunga. Nikishampata huyo mteja, tutaongea na bei iliyopo katika soko. Tukikubaliana, mimi nitachukua nafasi ya kwenda kuchukua mpunga wangu ghalani na kuweza kupeleka Iringa mjini na kuuza. Mnamo mwaka huu nimeweza kufanya hivyo, niliweza kupakia gunia zangu 10, nilivyoenda kukoboa nikaweza kupata pesa shilingi 1,300,000. Hivyo kwangu binafsi niliona imenisaidia sana na nilipata faida kwa sababu kila gunia liliweza kutoa kilo za mchele aina ya Saro kilo 83.
Awamu iliyopita tumekaa hapa na wanakikundi, tumejadiliana kwa habari ya uuzaji mazao, tukapendekeza bei. Bei tuliyopendekeza tulimfuata mnunuzi tukamwelekeza, na mnunuzi akakubali bei yetu, akaja kununua mazao yetu hapa. Kwa hiyo na kila mwanakikundi akapata fedha yake papo kwa papo, pesa ambayo kutokana na mazao aliyoweka.
Tumsikilize mtaalamu akielezea mafanikio aliyoyapata katika kuchochea maendeleo ya wakulima.
Tunaona mafanikio makubwa katika sekta ya uzalishaji wa mpunga, kwa sababu kwa kushirikiana na tafiti, vituo vya utafiti kama TARI Dakawa, ni kuwa tumeweza kung'amua changamoto ambazo zilikuwepo kule kama kuwa na mashamba yenye magadi chumvi, lakini lile swala la kuwa na magadi chumvi tayari TARI Dakawa wameweza kulifanyia kazi kwa kuweza kuleta aina ya mbegu ambayo inakinzana na yale magadi chumvi kama Sato 1, Sato 6 na Sato 9 ambayo tunayafanyia majaribio kwenye maeneo husika ambao wanaathiriwa na magadi chumvi ili kuweza kuondokana na hilo tatizo. Ni pamoja na kuweka teknolojia nyingine pamoja na hiyo aina ya mbegu ambayo wakulima wanaweza kuondokana na ile tatizo la magadi chumvi. Hizi elimu huwa tunatoa pamoja kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya RUDI pamoja na TARI Dakawa.
Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashauri na kuwashawishi vijana kuchangamkia fursa ya kilimo cha mpunga, lakini pia kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuwawezesha katika shughuli za maendeleo.
Mimi nilikuwa na washauri vijana wenzangu kwamba tujikite kutumia elimu hii ya kilimo ambacho kinaweza kaleta tija kwetu, kwa maana kwamba kilimo hicho tulembeke kwa mstari, lakini pia tuweke hata mbolea, kwa sababu ukilembeka kwa mstari usipoweka mbolea bado kipato kinaweza kikashuka. Kwa hiyo tuweke hata mbolea ili kiweze kutupa tija zaidi kilimo hiki.
Serikali inafanya juhudi mbalimbali katika kuchochea maendeleo ya sekta ya kilimo hapa nchini. Hivyo ni vyema sekta binafsi na wadau wa maendeleo waendelee kushirikiana kwa karibu na serikali katika kuboresha kilimo cha mpunga na kuzingatia mbinu bora za kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno.
Kwanza kabisa tunaomba kama serikali iweze kutupunguzia bei ya mbolea. Bei ya mbolea imekuwa juu. La pili, kama sisi skimu yetu ya Makifu na laini hii ya Rubalali, kilio chetu kikuu kwa sababu miundombinu yetu ya mfereji imekuwa ni ya kienyeji, ni mibovu, haipo sahihi, haijajengwa kitaalamu. Hivyo kama serikali tungeomba waweze kutusaidia ili tuweze kujengewa au kuboreshwa hiyo miundombinu na kuweza kupata ufanisi wa kilimo bora cha mpunga.
Nimejipanga kuendeleza elimu ile ambayo imetolewa na mradi, kuwaelekeza wakulima. Hata kama mradi utakwisha, utakoma, nitaendelea kuwahamasisha wakulima kuendelea kutumia mbinu za kisasa za kilimo bora pamoja na mbinu za uhifadhi wa mpunga baada ya mavuno.
Tumsikilize mtaalamu akieleza jitihada za kutafuta soko kubwa la mpunga na uzalishwaji.
Tuliweza kwenda Dodoma ambapo kila skimu tulichukua wawakilishi wawili wawili, na waliweza kwenda kutembelea wanunuzi wakubwa ambao wanapatikana Dodoma. Kwa hiyo tuliweza kwenda kwenye soko la nafaka la Dodoma, wakaonana na wanunuzi wa mchele, lakini pia tuliweza kutembelea wasindikaji wakubwa wa pale Dodoma, nako waliweza kuzungumza nao. Lakini mbali na hapo pia tuliweza kuonana na wamiliki wa migahawa kwenye chuo kikuu cha Dodoma, ambapo nao walionyesha utayari wao wa kuweza kununua mchele kutoka kwenye skimu hizi. Lakini baada ya ziara hiyo tuliweza kuanza kuyaona matunda ndani pia ya muda mfupi. Kuna baadhi ya wanunuzi kutoka kwenye masoko hayo ambayo tuliweza kuyatembelea waliweza kufika hapa Iringa. Mfano mzuri ni pale katika skimu ya Magozi pamoja na pale kwenye mashine ambayo iko Igodikafu ambayo iko ndani ya skimu mbili ya Mlenge na Mkombozi, waliweza kuja na kununua mchele. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni matokeo ya ile ziara ambayo tuliweza kuifanya kama sehemu ya kuhakikisha tunawaunganisha na masoko, lakini pia na kuwakutanisha na wanunuzi ambao ni nje ya Iringa.
Mimi kwa ushauri wangu kwa wakulima wanaohifadhi majumbani, waje wahifadhi mzigo ghalani. Na maana ya kuambia hivyo kwamba mzigo ghalani unahifadhiwa kwa usalama zaidi, na pia kwa usalama wake yeye pindi atakapokuja anauza sehemu ambayo ni sehemu moja, kuliko kumie mteja kutembea kumfuata mtu mmoja mmoja nyumbani kwake. Inanipunguzia mimi adha ya kwenda kule, na pia utunzaji wa ghalani unakuwa ni wa usalama zaidi kuliko kutunzwa mzigo nyumbani. Shapea mtoto wa kiee na wamenikaribisha mimi niwe mkazi wa hapa.
Kiujumla madalali ndio tunaona ni tatizo sana kwetu wakulima, kwa sababu ukifika pale dalali lazima achukue ule mchele wako kwa bei mtakayoelewana, lakini hapo hapo anakuja kuuza bei kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali angalau na hawa madalali iwaangalie ili tuweze na si wakulima kunufaika kupitia kilimo chetu, kwa sababu huwezi ukalima miezi 6 afu ukamtunze mtu amekaa tu pale Yaani kikubwa tu wewe akushikie tu mchele wako. Lakini sisi tumehangaika huku, tunahangaika pembejeo, na ndio maana yani nafika mahala tunauza bei ambazo hazikizi hata nani, hata pembejeo tunazotumia.
Ushauri wangu kwa wakulima wa mpunga, kwanza ni kubadilisha mitizamo yao, kwa maana ya kwamba watoke kwenye kuzalisha kwa ajili ya kujikimu, wazalishe kibiashara. Wakishabadili huo mtizamo, sasa wataweza kuzingatia hata zile kanuni za kilimo bora ambazo tunawaelekeza.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo cha mpunga. Gharama hizi zinaweza kukusaidia kukupa mwongozo kwenye mradi wa kilimo. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu umuhimu na mchango wa kanuni bora za kilimo cha mpunga ili kuongeza uzalishaji. Juhudi za serikali zinahitaji mchango wa sekta binafsi na wadau wa maendeleo ili kuchochea maendeleo endelevu kwenye sekta zote za uchumi hapa nchini. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki na kukumbusha, usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki, muda na wakati kama huu. Pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program. Mimi napenda sana Kilimo Biashara. Tukutane tena wiki ijayo.